Show yetu ya kwanza tulishoot na simu, ilikuwa inaitwa Mtu na Mtu Wake. Ilikuwa kubwa sana. So anytime unasema this costed millions and unasikia watu bure, wanaweza ona ni kama ni journey bure. But ni journey iko na entry. For whatever you can get, you can start small. Yeah.
And of course, we've seen many celebrities from actors. We've seen many people walk the red carpet.
Nyota ntata zimewaka, hakuna kuwasha indicator hilo hizi anaweka panga. Captain Nyota hapa ni Kenya Online Media, niko naye kiungo muhimu kabisa wa Anursetoto, Eddie Butita, inakuaje?
Niko sawa kabisa, shwari kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana, si mchezo kuona unyama kama huu, red carpet kuanzia huku mwanzo mpaka huku mwisho, yani kwamba umeua kiukweli. Unajisikiaje?
Anashukuru Mungu anarahisisha. Hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya bidii, kazi ambayo inaweka maamkuli katika meza nyingi. So I'm thankful, nafurahi sana.
Bwana. Labda tu kwa kifupi uweze kuzungumzia tu Anursetoto kutokea season ya kwanza mpaka sasa hivi ya pili. Progress imekuwaje, lakini pia mabadiliko humo ndani yamekuwaje kwaje?
Progress iko fiti sana, show imekuwa kubwa. Umeona watu wameimba mpaka theme song. Hii ni show ni kubwa nchi mzima, show inaonwa mpaka nje ya nchi, na nashukuru Mungu kwa sababu imekuja ikakuwa kubwa. And for me it's not about me, ni about kila mtu hapa ambaye kwa hiyo show. So hii ni about the future of the industry. It's revolutionary. Tunaanza culture ambayo itakuwa hapo milele na milele, kwa sababu hapa ndio kazi yetu. So full time, this has to make sense. And it's making sense, and I really thank everyone for coming.
Well, of course, Butita, pia wewe umekuwa kwa cast pale, umeweza kuplay role ya daktari. Imekuwaje? Alafu pia unaweza tuelezea kidogo how was it incorporating the reality of the world on being a doctor? And we know you didn't practice medicine. How was it working around all that cast?
Anursetoto is about incompetent health workers. I think apart from V, all of us are incompetent health workers. So being an incompetent health worker is the easiest thing. I don't need to know about medicine and nini, but I'm trying to reflect the other side of a sensitive industry like health. So that's what we're trying to show you. Like, people, we have, actually, it's about generational conflicts in the health industry and how changes zetu na vile tuna grow na vile the trending issues vile zina affect your industry. Because niko na cast hapa yenye wako on the move kwa dunia. Huyu anataka kuwa sijui nani, huyu anataka kuwa nini, na wako health industry. So for me, hii haikuwa ina need vitu mob, tuna researching if time tunataka kumention vitu za ndani kidogo, but ni kitu fun.
You have amazing casts. Of course, we have talked to many of them, but most of them look up to you. What motivates you at Butita, especially when it comes to these short movies? You really are one of the biggest writers we have around Kenya, and you said around the world. So how is it incorporating the characters into Anursetoto? And you do a lot. It's not only on this news and everything. How is it being a package, being Butita?
What motivates me is seeing people transform and changing their lives because of something that I've participated in. Let me use the word, it turns me on to see a person just transforming, growing from one level to the other. Nikiona msee hapa ati kwa sisi siku hizi ati, oh, wana, V, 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 inanibamba sana. Najiambia, man, hii kitu ilikuwa tu idea, but inafanya difference kwa life ya kila mtu. So that's what motivates me, seeing people transform because of something that I participated in.
Of course, everyone will want to know. We see Anursetoto, and then we have, of course, Anga CBD, and then we have SPM. These are probably the brands that are supported this event. Probably, how is it working? We know SPM is one of your babies. How is it working with all these brands as a person? And probably you can also tell us how much has it costed you to air? This is your first, for me, this is your first, like, you've called people all over to come and watch a series. How much has it taken you?
For the financials this time, I will not choose to say the amount because I don't want someone to see it as a difficult thing to do. I want to inspire people. I want to make you understand that hauhitaji domo kufanya hizi vitu. Show yetu ya kwanza tulishoot na simu, ilikuwa inaitwa Mtu na Mtu Wake. Ilikuwa kubwa sana. So anytime unasema this costed millions and unasikia watu bure, wanaweza ona ni kama ni journey bure.
But ni journey iko na entry. For whatever you can get, you can start small. Yeah.
And of course, we've seen many celebrities from actors. We've seen many people walk the red carpet. People we didn't anticipate to see, musicians, comedians, fellow comedians. How is it putting all those celebrities together? And you've proved to be the person who knows as many celebrities as possible. What took you to pull all these people together?
Honestly, all these people you see here, I'm just a friend. Like, if you need me anytime, I'm there. I willingly open myself in terms of participating with others in other things. And I think nilikuwa nafikiriaga nafanya labda kazi ya bure saa ingine, but sasa naanza kurealize investing in people is the greatest asset. Yeah.
And of course, tukimalizia, you've made headlines of people thinking that SPM is supported by the government. Maybe you make that clarity to the environment that it's your baby and you're the one who supports it probably.
They said SPM is being supported by the government.
Yes.
Yeah. No. No, SPM is just part of which SPM? SPM Africa Studios, SPM Buzz, or the Stage Presence Media?
SPM Buzz.
SPM Buzz. No, it's just part of the SPM group, which does a lot of things. That's how they are able to learn from that and grow. Support yetu ni sisi wenyewe.
Okay, and Butita, what are we looking at except the Nurse Toto season 2? What are we looking at this 2024 from you as a person and from the other companies that you support?
You are looking at a story that I've just started. It's time to experience that story. It's time to be part of it. You are part of a great history. Like this year is a great chapter in my life and in the life of people who know me. So expect the best. Chakula kizuri chukua wakati. So ilikuwa ni kuwa tu sure na kitu tunapika kwanza.
Labda kumekuwa na ugumu wote katika kudeliver hiyo concept ambayo ulikuwa unaleta ya Nurse Toto.
Inakuanga unapiga story na kataa kidogo na involve other people in creative kusikia maoni, but eventually it comes. It's the process of creative.
Kunao baadhi ya cast ambao kidogo wanaleta usumbufu katika utayarishaji wa Nurse Toto.
Bro, haijawahi kuwa. Hawa wasee wote 5 a.m. asubuhi wanakuanga set. Yani man, like I don't know, mi sijui kwa maisha yangu nitakujaje kupatia hawa wasee kitu yenye na feel wana deserve in terms of the effort they put there. Others have to cancel shows to be there because you were shooting. They had to stop some contracts. Yeah. We have someone here who stopped a contract of over 700,000. Yenye alikuwa ende apate mahali, lakini hiyo day, hiyo wiki akadedicate kwa hii show.
How do you think ina happen kitu kama hicho? Mtu anaweza kucancel kazi kubwa kama hiyo anakuja kwa issue yako.
Ni ina depend vile relationship tunakaa nayo, vile tuna growiana, the energy and the future that we have, the vision that we have. Na wasee Mr. Achilia, man. Hata na story kisha hii. This is the dream team, the pioneers, man. Yeah.
Butita, I know today is about a nurse Toto, but one final last question. I call it a mbwembwe kind of question. Kuna mrembo pale anaitwa Sadia anasema hapendi Kenyan men. Na tunavyojua you tembea side by side with Butita. People want wanasema, kwani Butita ni Muhindi ama ni Mluya ama ni nini? How did you feel when she said she doesn't like Kenyan men?
Yeah, for the longest time, I've always known that Luyas are not Kenyans, and Sadia proved me wrong, proved me right. Yeah, hiyo ni mambo yake huko, sitaki nimwongelele, but tunazungumza sana, so ni rafiki pia na appreciate vitu ambavyo anafanya. Ni one amazing talent we have, and I'm sure bado hamjaona what she got. Ule dem kona crazy mind, man. Siku moja atakuja kuchange vitu mob. Yeah.
Lakini uko successful, Butita, young, handsome of course. Uko na mtu
Watu mtu
mpoa?
Poa yupo, lakini mambo huenda yakakuwa poa.
Sawa, kwenye Anursetoto nani amekuwa favorite actor wako kumaliza?
Sawa, asante. You don't choose the favorite kid in the house. Yeah, okay, sawa.
Asante sana.
Sawa, unyama mwingi.
Thank you so much.